Karibu sana katika habari za udaku, habari za burudani, michezo, siasa na habari za kijamii, tuweze kuzichakata kwa ukubwa kabisa na kwa undani. Jina langu ni Official Rose D. Tunazama pale kwa Juma Lokole ambaye ametoboa siri hayawi sasa yamekuwa. Ebana, kumbe Hamisa Mobetto ana mimba ya mumewe Stephane Aziz Ki. Karibu sana mtazamaji. Siku ya jana mitandao ya kijamii imewaka moto mara tu baada ya kuonekana picha tamu na zenye mvuto mkubwa zikimuonyesha nyota wa soka wa Wydad Casablanca nchini Morocco, Stephane Aziz Ki akitumia muda wake wa furaha na mwanamitindo maarufu kutoka Tanzania Hamisa Mobetto, na muda mfupi tu baada ya hali yake ya kiafya kuimarika. Ni katika picha hizo ambazo zimezua mjadala mpana mitandaoni. Bana Stephane Aziz Ki ameonekana katika tabasamu, lakini pia matumaini na afya tele, huku Hamisa aking'ara sana kwa mvuto wa asili na utulivu wake wa kipekee. Mandhari ya kijani kibichi na picha zao wakiwa karibu zaidi kimahaba zimeacha mashabiki wakitafakari kama huu ndio mwanzo wa ukurasa mpya katika safari yao ya ndoa na mahusiano ama vipi. Na kwa mashabiki wengi, kitendo cha Aziz Ki kuchagua kutumia muda wake wa mapumziko na Hamisa Mobetto baada ya kupona kimeonekana kama ishara ya wazi kwamba uhusiano wao una mizizi imara na haufichiki tena. Na wawili hawa wamekuwa wakihusishwa kimapenzi mara kadhaa, lakini safari hii picha zao zimeonekana kuzungumza zaidi ya maneno. Hamisa ambaye daima amekuwa gumzo kutokana na urembo wake na ushawishi wake katika mitandao ya kijamii, ameonekana akiwa mtulivu, mwenye furaha na akienda vizuri na Ki ambaye anaripotiwa kuwa katika kipindi kizuri cha faraja baada ya afya yake kutengamaa mara baada ya kupata mshtuko. Mashabiki wa soka na burudani kwa ujumla wamefurahia kuona Ki akiwa na tabasamu lake lile lile la zamani, huku wengine wakisema kuwa mapenzi nayo ni tiba. Hivyo basi, kufuatia picha hizo, maneno na mijadala imeibuka mitandaoni, wengi wakijiuliza kwamba Aziz Ki na Hamisa Mobetto nini hasa wanapeana. Maana soko mahaba hayo bwana, amekuwa hasikii wala haoni, haambiliki. Wengi walitabiri kiukweli, tunakumbuka kwamba wataachana, lakini mwisho wa siku penzi linazidi kushamiri na penzi linazidi kunoga. Ndoa yao kiukweli imekuwa na faraja kubwa sana, and of course hakuna ambaye alitarajia hilo. Sasa mara tu baada ya maneno kuwa mengi, kujiuliza pengine nini ambacho Hamisa Mobetto kampa Stephane Aziz Ki mpaka leo kudumu naye katika ndoa, kumbe bana Hamisa ni mjamzito na ana ujauzito wa miezi 3 mpaka sasa, na maneno hayo akayavujisha mbea wa kimataifa Juma Lokole akitoboa siri sababu ya wao kuendelea kudumu kwenye ndoa mpaka sasa. Sasa ujauzito huo tunaambiwa kwamba ni wa Aziz Ki, na tunafahamu Hamisa pengine akiona ana ujauzito anatulia kwa sababu anataka kuhudumiwa, na Aziz Ki anahudumia mpaka mtu anajifungua. Sasa bana, baada ya hapo ukishajifungua tu shughuli yako inaweza ikawa inaishia hapo, anakuwa hana muda na wewe tena. Sasa hili litakuja kumkuta Hamisa Mobetto. Wengi wanasema hivyo kwamba hata amini macho yake kama yale ambayo yalimkuta mwanadada Vanessa ambaye amepata mtoto na Stephane Aziz Ki, lakini mara tu baada ya kupata naye mtoto akaachwa na ndo akawa Hamisa Mobetto ndo amechukuliwa. Hizi zimekuwa ni kauli za Juma Lokole baada tu ya kuwasanua mashabiki kwamba siri ya ndoa ya Aziz Ki na Hamisa kudumu mpaka sasa hivi, kumbe bwana bibie ni mjamzito. Una maoni gani mtazamaji wetu pengine katika hilo ambayo unafuatilia Biomedia? Je, huu ni mwanzo wa hadithi mpya ya wawili hawa ambao bado haijathibitishwa kama ni kweli Hamisa Mobetto ni mjamzito, lakini kinachoonekana wazi ni kwamba chemistry yao imepamba moto. Unaamini kwamba ni kweli Hamisa pengine ana ujauzito ama Juma ni propaganda ameamua kuzitengeneza? Moja kwa moja tuweza kuangazia maoni yako wakati mwingine.